Wazazi na wadau katika sekta ya elimu wanahofia kuwa visa vya utovu wa nidhamu na uharibifu wa mali ya shule huenda zikaathiri kalenda ya masomo nchini. Wadau hao sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama wa walimu na kuwachukulia hatua kali wanafunzi wanaokiuka sheria.
Wiki 3 tangu kufunguliwa kwa shule nchini baada ya likizo ndefu ya miezi 9, wadau katika sekta ya elimu wanashangazwa na matukio ya uhalifu na utovu wa nidhamu shuleni. Wanafunzi kuwashambulia walimu, kuchoma shule na kuharibu mali kwa kutumia visababu visivyoeleweka kunazua wasiwasi mkubwa.
So that long absence made some of those students get in discipline the way they have. But I'm sure it is just going to be a little time before they resume normalcy. The only thing which needs to be done is that they need to be talked to and they understand that despite that break, they still have their targets in life which they must meet. And those ones they cannot meet if they are in discipline.
Katibu wa Wizara ya Jinsia Coletta Suda alisisitiza umuhimu wa serikali kuimarisha doria shuleni.
We are making sure that learning continues and we do not condone any act of indiscipline. That, as I've said, is a criminal act, and that student should face the full force of the law. And we do not condone anybody, whether student or a teacher, to engage in that kind of act.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu eneo bunge la Ndhiwa, wanafunzi hao hawakuelekezwa vyema na wazazi walipokuwa nyumbani.
Some are coming back as expectant mothers. The boys, some are coming back as former employees elsewhere, motorbike riders. They had some hustles. The sweetness of money out there. Now when they are back, and to switch them back to school is actually a serious challenge. And that's where now we come in with psychosocial support. We are calling upon our religious leaders and even so many counselors that we can invite in to assist us towards this.
Na kwa kuwa asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, wanafunzi watakapopatikana kuhusika na uhalifu shuleni watakabiliwa na mkono wa sheria binafsi na rekodi zao za uhalifu kuwekwa na idara ya upelelezi wa jinai, hatua ambayo itawakosesha vyeti vya maadili mema baadaye maishani. James Latano, Runinga ya Citizen, kaunti ya Migori.